Lakini kuna mbinu nyingi tunafundishana, si ndio? Na mkulima juzi nilikuwa naambia watu, mkulima ukimuuliza unatumia dawa za kilimo hai, anakwambia yeye natumia, kwa sababu anajua wewe unataka kusikia mkulima wa kilimo hai anatumia dawa za kilimo hai, lakini kabisa hatumii. Kilimo hai Tanzania kilianza 1898 na 1998 tulifanya sherehe ya miaka 100 ya kilimo hai Tanzania, wale ambao walikuwa wapo, lakini tulifanya hiyo sherehe. Kwa hiyo ni cha zamani sana. 1907 nadhani au 17, Ukala, watu West Africa walikuja kujifunza Ukala kilimo hai kwenye kisiwa cha Ukala, kama mmeshafika kule. Sasa hivi kuna makampuni 8 ambayo yanafanya kazi kwenye kilimo hai. Sasa tukaona kadiri tunavyopanuka, kwa nini tusijiwekee miongozo na taratibu ya kwenda pamoja? Kuanzia mwaka huu internal inspection, kila nyumbani kwa mkulima chukua coordinates ili tujue kweli huyu mkulima ana exist, unaona, au yuko katikati ya ziwa Nyasa. Lakini lengo letu ni kusaidiana, na hii kienda hivi vizuri, baada ya miaka 3 tutakuwa vizuri sana. Ni kwamba hata taifa letu sasa hivi Tanzania wanasema sijui ya kwanza Afrika, sijui ya tano katika dunia. Hawasemi Mtama, hawasemi Alliance wala Biosusten au African, wanasema Tanzania. Unaona? Sasa kama ni Tanzania, kwa nini hii sifa tusije tukaipoteza? Tukitengana itapotea. Na tulivyo katika nchi zetu za kimaskini tunasema, ingawa tunasema zinazoendelea, mbona hatuendi? Hizi za kimaskini tukipotea kurudi ni kazi sana.
Nipongeze sana mwenyekiti, katibu wetu na mwenyekiti wetu kubariki jambo hili ambao tulijadili kidogo na katibu. Baada ya hapo tukaona kuna umuhimu wa kututembelea kwenye viwanda vyetu. Sisi wanachama wa TOCU kawaida tunapaswa tuende kwenye sua moja ama gari moja. Bahati mbaya sana kuna wenzetu wako huku mbele sana, wengine wako hapa chini, lakini sasa tumeona kama kuna haja ya kushikana mkono ili tuende pamoja. Wanataka kuona matokeo, na mwenye kutoa matokeo mazuri ni ICS. ICS isipokuwa imara, basi hakuna kwenye hii mambo ya organic huwezi ukafaulu. Lakini kuna sheria mpya pia imekuja, regulation mpya. Kwa hivyo wote ambao tuko hapa ni kama kampuni 7, naomba tuchukue nafasi hii tujifunze, na hiki kikao chetu cha leo itupe mwendo mpya ya kuenda kurekebisha kila jambo kwenye makampuni zetu.
Lakini kama tungeweza wakulima wetu wakalima kilimo hai, nchi hii ingekuwa na manufaa makubwa zaidi kuliko tunavyolima sasa. Organic ingefanikiwa sana kama ningekuwa nikiamka najua wakulima wakipulizia kiwadudu hiki cha organic, matokeo yatakuwa.